Tuliona kwenye sakata lake Willy Paul na Diamond, pale ndani pia Rayvanny alihusika kwa namna moja ama nyingine pale. Unajua jamaa aliita ngoma yake takataka. Mshikaji akangoja ametoka Kenya vitu kama hivyo, amerudi kwao Tanzania, akaenda akapiga design fulani kama anajibu pale. Sijui uliona ile part ambayo mshikaji ameimba pale kwenye show pale mpaka anaimbisha wale mashabiki wamekuja pale. Unaizungumziaje ile hatua kwamba mshikaji amengoja ameenda kule mpaka na react bado anaendeleza kiki nini ama inakuwa vipi?
So kitu ambacho mimi nataka kwa hicho kitu, kwa sababu nilisikia vizuri kitu ambacho alikizungumzia Vanny Boy na kuhusia Willy Paul. Naacha nikwambie, Watanzania ni watu ambao wanajua showbiz. Anajaribu kumleta Willy Paul kwenye showbiz. Sijui kama unaipata. Willy Paul inabidi akuwe amefunguka macho, kwa sababu kitu ambacho nani alikifanya akiwa Mbeya Rayvanny, hakukifanya ati kwa nini, kwa labda ilikuwa personal, alifanya kishowbiz. So Willy Paul inatakana ingie kwenye showbiz.
Kwa hivyo Rayvanny kumuita motherfucker Willy Paul fresh tu.
That's showbiz. Hiyo ndio showbiz. Unajua hapa Kenya mkiingiza msanii hivyo siku mbili amekupeleka police station, amekushtaki. So hiyo ndio kitu inatakana nani Willy Paul aingie kwenye showbiz. Ajue kuna showbiz. Ajue kuna kupiga vitu fulani, unaenda unapiga show unalipwa 10,000, unasema umelipwa 100,000. Unaona, inatakana ingie kwenye showbiz. Sasa kitu yenye Rayvanny alifanya, hakutaka hii kitu ipotelee. Alimwambia nilikuita kaka ukaniita takataka. Akiwa kwenye stage. O mashabiki wakamsupport. Sasa tunataka siku ya event. Siku ya event yake tena hiyo nyimbo iwekwe, alafu tena ajibu.
Ajibu kudadeki, ajibu.
Nataka Willy Paul ajibu.
Oa Willy Paul hiyo. Msikie hiyo.
Ajibu tena Willy Paul, unaona?
Mwambie kitu, mwambie afanye hivyo mwanangu.
Willy Paul siku ya event tena. Nasikia wanamuitanga Watanzania wanamuitanga Willy Paul. Wanamuitanga Willy
Willy Paul hivyo.
Paul, Willy Paul. Watanzania wanapenda kumuita Willy Paul. Sasa Willy Paul, mimi naambia Willy Paul kitu, sikia event yako, mjibu pia wewe Rayvanny.
Namwambia nini? Hebu mpatie kama mistari miwili mitatu hapo.
Anazijua za kitu kufanya.
Tuende freestyle mwanangu.
Itu nyimbo yake tena iwekwe, tena itolewe.
Malizia na kaa, malizia na kaa, maana takataka.
Aliniita kaka nikamuita takataka, na ukamuita nilimuita ndugu, akani reply na takataka, pia wewe ni takataka, so hiyo takataka.
Au sio baba?
So tunataka showbiz ikue. Na tufuate ile msemo wa nani wa King wa Alikiba alivyokuwa airport alisema, mimi nikikosana na Otile Brown ni mimi na Otile Brown.
Nani huyo?
Tusingize wa Kenya na wa Tanzania.
Eh bwana.
Sisi wa Kenya ni mashabiki, tuna judge, tunasema katika hii nyimbo yenye Willy Paul amemchana nani Bahati, nani Willy Paul, nani Vanny Boy ameua kweli. Na yenye Vanny Boy amemchana, amemchemsha. Tunataka kitu kama hicho, tunataka tukuwe na battle. Nasikia manzee kuna diss ya nani imeachiwa. Tunaenda mnaitazama.
Eh bwana.
Willy Paul ashaachia diss. Tunahitaji aingie kwenye timeline. Willy Paul akiingia kwenye timeline msanii mkubwa.
Bwana imeisha hiyo.
Haina va.
Sawa, haina vanga.
Ajojo.
Platinum Diamond, toto la Kimanyema, Chibu Dangote.
Yami from Tanzania.
Na unatazama Captain Nyota TV.
Junior Fortune 001.
Na subscribe kwa Captain Nyota TV.
Uogopi.